Nĩnjiguĩte wega mũgambo waku Ngai, ũrĩa ũnjĩtaga kĩroko tene. Nĩnjiguĩte wega mũgambo waku Ngai, hotithia, hotithia Mwathani gũgũturĩra. Hotithia, hotithia Mwathani gũgũturĩra.
Siku ya leo tuingie kwa Yawe Bwana, furaha ni siku ya leo.
Tuingie, Bwana,
Na nifurahi
waliponiambia
twende nyumbani kwa Yawe Bwana,
tuingie, tuingie kwa Yawe Yawe Bwana, furaha ni siku ya leo.
Bwana,
Tuingie, tuingie kwa Yawe, Yawe Bwana, furaha ni siku ya leo.
Sasa miguu yetu imesimama nyumbani mwako
Yerusalemu, tuingie, tuingie kwa Yawe, Yawe Bwana, furaha ni siku ya leo. Tuingie, tuingie kwa Yawe, Yawe Bwana, furaha ni siku ya leo.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Gather together as God's family. We pray, we thank God for the blessings that He has bestowed upon each one of us, especially the gift of life and health. In this Mass, also pray for the church. We pray for Archbishop Phil. We pray for our parish priest, Father James, together with his assistant, Father Raphael. Also pray Father Boniface, Father Kinuthia, Father Kariba, Father Paul, Father Stephen, Father Ignatius, Father Ibrahim, Father David, Father Dominic, Father Oboth, Father Joachim, Father Joseph, Father Maina, Father Michael, Father Gabriel, Father Kamoro, Father Lawrence, Father Kihara, Father Barnabas, Father Casio, Deacon Moses, Samaritan Colvin, and all the religious men and women. We pray for the sick, especially Pope Francis. We pray for Peter, for Gladys, for Mercy, for Catherine, for Thomas, for Veronica, for Rebecca, Anastasia, Marina, Rosalia. We pray for Celia, Mary, Dorothy, Martin, Gabriel, Francis, Peter, Augustine, Isabella, Frederick, for Ireri, to John, for Anne, and Aquilina, that God may extend his healing hand upon them and grant them quick recovery. We also pray for the departed, Simon, Muriah, Joseph, Raphael, Lydia, Lawrence, James, Daniel, Kanyira, Wilson, Tabitha, Martin, Teresa, Anastasia, Virginia, Justina, Martina, Bernard, Patricia, Kenneth, Faustina, Peter, Florence, John, and all the faithful departed, that God has called them, may forgive them and grant them eternal rest. And we pray for the special intention, for the personal intention of Catherine, Jacinta, Elizabeth, Judy, Juliet, David, Jordan, Jacinta, Ansent, Catherine, David, Kevin, Maureen, Frederick, Rosemary, Aaron, Maria, Anne, Mary, Boniface, Catherine, Ashford, Stephen, that God, out of his generosity, may, in his mercy and generosity, listen to the prayers of these, our brothers and sisters, and grant each one of them their heart's desires. We pray for God's guidance now and education and all the learners. We also pray for conversion of David and Frederick. We also pray for job vacancy for Stephen and all those who are seeking for job, that God may open way for them and they may be able to find what to do so that they may continue to serve Him and serve those entrusted to them. With these intentions, invite each one of us to pause for a while and pray for the graces that we want to receive in the sacrifice of the Mass. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kusalishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Nang'amia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu,
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi zangu niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana utuhurumie. Kristo, Kristo utuhurumie. Kristo, Kristo utuhurumie. E Kristo, e Kristo, e Kristo utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie tutafakari daima yaliyo mema, ili tutimize kwa maneno na matendo yale yanayokupendeza. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever.
Amen.
Amen. Inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Injili kwa wamama,
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Injili kwa wababa,
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Hekima huwakweza wanawe na kuwashika wale wamfuatao. Ampendaye hupenda uzima, wala wamfuataye huipata faraja ya Bwana. Amshikaye atarithi utukufu, na anakoishi Bwana atambariki. Wamtumikiao watamwadhimisha yeye aliye mtakatifu, naye Bwana atawapenda wapendao. Anayenitii atayahukumu mataifa, anisikilizaye atadumu kwenye makao yangu ya ndani. Ikiwa ijaminisha kwake, atairithi, na vizazi vyake vitakuwa naye. Nitaongozana naye kwa njia za matata, nikiwajaribu mwanzoni. Uoga na hofu nitawaletea na kuwapa nidhamu kwa majaribio yangu. Nyoyo zao zikinijia kikamilifu, ndipo nitamweka tena kwenye njia nyofu. Halafu nitamrudia moja kwa moja na kumfurahisha na kumfunulia siri zangu. Ikiwa anapotoka, nitamwacha peke yake na kumtia mikononi mwa wanyang'anyi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. E Bwana, wana imani nyinyi. E Bwana, wana amani nyinyi waipendao sheria yake.
E Bwana, wana amani nyingi
Sheria zake.
E Bwana, wana amani nyingi waipendao sheria yako.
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 Wana imani nyingi waipendao sheria yako, wala kwao hakuna kujikwaa. Nazifuata amri na mafundisho yako, maana njia zangu zote zi mbele yako. E Bwana, wana amani nyingi waipendao sheria yako.
E Bwana, wana amani nyingi waipendao sheria yako.
Midomo yangu na ibubujike sifa, kwani unanifundisha kanuni zako. Ulimi wangu na uliimbe neno lako, maana maagizo yako yote ni ya haki. E Bwana, wana amani nyingi waipendao sheria yako.
E Bwana, wana amani nyingi waipendao sheria yako.
Nimeuongoja wokovu wako, E Bwana, na sheria yako ndiyo furaha yangu. Nafsi yangu na iishi ili nikusifu, nayo mashauri yako yanisaidie. E Bwana, wana amani nyingi waipendao sheria yako.
E Bwana, wana amani nyingi waipendao sheria yako.
Shangilio la Injili.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Haleluya.
Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya.
haleluya,
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikiwa na Marko.
Utukufu kwako, e Bwana.
Wakati ule Yohana aliwaambia Yesu, Mwalimu, tuliona mtu akipiga pepo wabaya kwa jina lako, nasi tukamkataza kwa kuwa yeye si mmoja wetu. Yesu akamjibu, msimkataza, Kwa maana hakuna mtu afanyaye muujiza kwa jina langu na papo hapo akasema mabaya juu yangu. Asiyetupiga yu upande wetu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Sifa kwako, ee Kristu.
The Lord is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature well.
I'm happy seeing you once again after almost a half a year.
Some days.
Because it was November, right? Was it November, December when we last met? I think December. Beginning of December, I think. So this is January now, Feb. Okay, 3 months. Okay. Yeah. So I'm happy to again come again celebrate this Mass with you. The readings of today, especially the Gospel, if we are to understand, we have to go back to the Gospel of Monday. Those who prayed on Monday. We heard on Monday the disciples of Jesus failed to drive the evil spirit on a young boy who was possessed. And when they failed, what did Jesus do? Jesus got the boy and healed him. And later on, among themselves, they asked Jesus, why did we fail to drive away, to deliver this young boy? And what was the response of Jesus? This kind needs what? Prayer and fasting. So telling them that it is not prayer is very important when encountering the enemy, when encountering the devil. Now, the gospel text we have listened to today, now it's another scenario. There is someone driving the evil forces in the name of Jesus. But the disciples were not happy with that. So they go to report to Jesus that we have seen someone chasing away devils in your name. Should we go and stop him? The response of Christ is, those who are doing that, they are not against us, but they are for us. What do we learn from this? There are so many lessons we can learn from this gospel text. So many. But I want to draw one or two. Just as, or the reaction of the disciples on this man who was doing something good in the name of our Lord Jesus Christ, their reaction, sometimes we too react in that way. And I want to ask, in our communities, wherever we are, wherever we stay, when we see someone doing something good, what always comes to our mind? When you see someone doing something good that you cannot do, let me now qualify it. A person is doing something good that you cannot do. What always comes into your mind, in your heart? Huh? What?
Showing off.
Jealousy?
Showing off.
Showing off? You'll say, this one is showing off. It's showing, yet you can't do it, but now you're saying the person is doing what? Is showing off. But within yourself, you will not be happy. Deep within you will not be happy. This is exactly what we see happening with Jesus' what? Disciples. They have seen someone doing something good that they are not able to do, and now they are Angry with this person. They want to stop the person from doing it. But what does Jesus teach us? A person who is doing something good deserves to be appreciated, not to stop, not to stand as a stumbling block for such a person, but instead to encourage that person to continue with the good he or she is doing. That is a big lesson that we learn from the gospel text this afternoon. In our families, in our communities, we encounter people who may be doing something very good, but how do we react to what they are doing? Instead, if I know I cannot do better than he or she, I should be able to encourage. Because in encouraging such a person, you make the person to develop the talent more and more. And this even happens in our families. I want to ask, when your child performs very well in class and comes back with a good report, he or she has got a A or B plus. How do you react to such a child? How do you react? Some parents don't congratulate, some just what? They just keep quiet and look as if nothing has happened. But when you congratulate such a child, you give that child more what? Energy, more courage, more strength to work even harder. And that's what God wants from us. So my dear brothers and sisters, let us always strive to encouraging others. Let us always strive to recognizing the good other people do in our midst. And in recognizing, let us be able to promote the good and discourage the bad. Once we promote the good, it will not only be for the benefit of that person, but for the benefit of us all. Just as this man was chasing the devil, it was not only for the benefit, for his own benefit, for his name. As we say, some, we always say he or she is showing off. No, it is for the good, first of all, of the person who has been troubled by the evil thought. It's for the good of that person, but above all, for the good of the entire community. And that's what Christ is encouraging each one of us to do. Always, I'll repeat this, to always promote the good, to always appreciate, to always commend. In that way, it will help us always to live together and journey together, just as our Mother Mary did. She encouraged the good in her son. Oh, you haven't, have you ever recognized the good our Mother Mary did in encouraging the good in her son? Let me give you an example. When Jesus disappeared from them and went back to the temple, as Mary and Joseph and their relatives went back to look for him, on finding, what was their response? What was the response of Mother Mary? My son, why have you done this to us? I and your father have been looking for you. Did she tell him, stop? Did she slap? No. She encouraged. She acknowledged the good Jesus was doing. But all as a parent, that feeling of a parent posed the question, why have you done this? As to show a sign of a responsible parent. So, as Mother Mary always encouraged the good in her son, we too are called, invited to appreciate, to recognize. Instead of having that feeling, the bad feeling within us, instead of thinking of destroying the person, but let us think of promoting. In that way, God will continue to bless us and will continue to protect us and guide us with His graces. And in promoting the good, we too may be able even to learn and even do better than the person who is doing that. Because we learn from Each other. No one can say, I know it all. No, we learn from each other. I'm sure even the apostles, when Jesus telling them, no, don't, they learned from him. So we should always appreciate one another, because in appreciating one another, we learn from each other. And in that way, we are able to build a better community, a better family, a better world, where each and everyone feels comfortable, feels at peace, feels loved, and feels included and respected. And we pray in this Mass, adding on the intentions we are praying for, that God may always give us wisdom, just as we had in our first reading. May give us wisdom, because the fear of God is the beginning of wisdom. He may give us wisdom, because once we have that wisdom, then we shall be able to promote the good in others. But when we don't have the wisdom that comes from God, that's when we always feel it is within us, it is me. But once we have that wisdom that comes from God, He gives us the graces also to recognize the gift and the talents that each and every individual has. And in that way, we shall be able to promote it for the good of our community, for the good of the church, for the good of our family. The Lord be with you.
And with your spirit.
Let us rise, trusting in the words of our Lord Jesus Christ, that where two or three are gathered in his name, he is present in their midst. With that trust in him, let us offer our petitions, our intentions, and also pray for those who have asked us to pray for them. We pray for the church, especially for Pope Francis in his sickness, that God may extend his healing hand upon him and grant him quick recovery. We pray for the bishops, priests, that God has called them may continue to guide them and give them the gift of wisdom, that they may be able to draw more people closer to him. Let us pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
We pray for our political and civil leaders, that God may give them the gift of wisdom, that in their leadership they may be able to serve and promote the common good of all. We pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
We pray for our families, that God may protect our families, may unite our families in peace and love, and that our families may always stand firm in whatever difficult situations we encounter, following the example of the Holy Family of Joseph, Mary, and Jesus. We pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
We pray for our community, for ourselves gathered here, that the Lord who has called us this afternoon to praise him, to worship him, to adore him, may out of his generosity continue to protect us and grant each one of us our heart's desires. We pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
We pray for our children who are breaking off for midterm holiday, midterm break, that God may continue to protect them, continue to guide them, that they may be able to discern the good and always strive towards doing the good. We pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
We pray for those who are sick in our families, in our communities, in the hospitals, in the streets, and wherever they are, that God may extend his healing hand upon them and grant them healing and recovery. We pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
We pray for those who are suffering, for street children, for those in prison, for those who lack what to eat, for those who are going through difficult situations in life, that God may lighten the crosses they are carrying and may be a source of their comfort, and that he may touch the hearts of many, that they may show them love. We pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
We pray for the faithful departed, those you're praying for in this Mass, and those whom we know that they are remaining deep in our hearts, that God has called them, may forgive them and grant them eternal rest. We pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
We ask our Mother Mary that she may continue to intercede for us, and that she may intercede for us in this petition and prayer that we have raised, that God may, out of his love, answer them as we greet her, saying, Hail Mary,
Full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Almighty and loving God, these are the few intentions we have raised with our voices, but many have remained deep in our hearts that are known to you. We ask you to listen to our prayers, those that presented in this celebration of the Eucharist and those that are deep in our heart, that they may find favor with you, and out of your generosity, you grant them to us through Christ our Lord.
Amen.
Tutoe sadaka
Kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima, tutoe sadaka. Kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima, tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka. Tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka. Tutoe kwa moyo mwema, tukampe Bwana, na kwa ukarimu mwema, tutoe kwa moyo, tutoe sadaka. Kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima, tutoe sadaka. Kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima, tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka. Tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka.
Nazo fedha
za mifuko tukampe Bwana. Ndugu usisite, nenda ukampe Bwana. Tutoe sadaka kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima, tutoe sadaka kwa Mungu Baba aliyeumba
ulimwengu mzima. Tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka. Tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka.
Chochote ulicho nacho ndugu ukatoe, yeye ni muumba wetu, ndugu ukatoe. Tutoe
Aliyeumba ulimwengu mzima, tutoe sadaka kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima. Tukumbuke kwamba
ndiye aliyetupa uzima,
tutoe sadaka. Tukumbuke
kwamba
ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka. Imukumye we Mwathani, Ngai wa thĩ na wa igũrũ, nĩ ũndũ wa ũtana waku nĩwamũkĩrĩte matega maya tware.
Ĩmũkumie we Mwathani, Ngai wa thĩ na wa igũrũ, nĩ ũndũ wa ũtana waku nĩtwamũkĩrĩte matega maya tware.
Ũgateo
hamwe na njohi, nĩtwagũtegera Mwathani, maciaro ma mĩgũnda itũ tagĩkũria ũmamũkĩre. Wĩmũkumie we Mwathani, Ngai wa thĩ na wa igũrũ, nĩ ũndũ wa ũtana waku nĩtwamũkĩrĩte matega maya twarehe. Wĩmũkumie we Mwathani, Ngai wa thĩ na wa igũrũ, nĩ ũndũ wa ũtana waku nĩtwamũkĩrĩte matega maya twarehe.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi
na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, sisi tunaadhimisha mafumbo yako ipasavyo. Tunakuomba sana hayo tunayokutolea kwa heshima ya utukufu wako yatufae kwa wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni moyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Shukuru Mungu Baba Mwenyezi.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliumba mtu kwa wema wako na alipodhibiwa kufa kwa majibu wa haki, ulikomboa kwa sababu ya huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi ukuabudu na malaika hukupigia magoti wakitetemeka. Mbinguni na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakuichi utajalie tu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe yote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakamwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Kristo alikufa.
Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakuishi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako ilionewa popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na Philip Anyolo askofu wetu na waklero wote. Ukumbuke watumishi wako Simon Muraya, Joseph, Rachel, Lydia, Lawrence, James, Daniel, Kanyira, Wilson, Tabitha, Martin, Teresa, Anastasia, Virginia, Justina, Martina, Bernard, Patricia, Kennedy, Faustina, Peter, Florence na John uliyewaita kwako kutoka dunia hii. Jalie ili yeye waliyeshirikwa kufa cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume mwenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tusahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Baba Mungu aliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utupoe katika maovu yote, tujalie kwa wema wa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tupolewe daima na dhambi, wala tusifadhishwe na jambo lolote, kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wampa, uzitazame dhambi zetu, ili tu imani ya kanisa lako upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, Unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Smile. Let us show each other that sign of love and peace.
Tupe upendo, Bwana tupe upendo, tupe amani, Bwana tupe amani, tupe amani, Bwana tupe amani, tupe amani, Bwana tupe amani.
Amani, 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 amani.
Tupe upendo,
Bwana tupe upendo, Bwana tupe upendo, Bwana tupe upendo, Bwana tupe upendo, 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 upendo.
Mwana kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walikuwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sala kabla ya komunyo.
Yesu Kristo Mwokozi wangu, nasadiki uko kweli katika altari hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako na pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kuwa ni wewe mwenyewe uliyetueleza. Amina.
Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Alisema Bwana, twaeni wote muleni mwili wangu. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Alisema Bwana, twaeni wote mnyweni damu yangu. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Hii ni karamu, uzima wa roho,
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Yesu asante sana.
Yesu asante sana.
Yesu asante sana.
Yesu asante sana.
Kujifanya chakula,
Chakula,
Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Wewe ndiwe chetu chakula cha uzima, umetushibisha.
Yesu asante.
Yesu asante sana.
Yesu asante sana. Kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo.
Kila tunapokula mkate huu
Tunapata uzima wa milele.
Yesu asante sana. Yesu asante sana.
Asante sana.
Kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo.
Chakula,
Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie mapato ya wokovu ambao amana yake tumeipata kwa mafumbo haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Almighty ever-living God, who willed that through water, the fountain of life and the source of purification, even souls should be cleansed and receive the gift of eternal life. Be pleased, we pray, to bless this water by which we seek protection on this your day, O Lord. Renew the living spring of your grace within us, and grant that by this water we be defended from all ills of spirit and body, and so approach you with hearts made clean, and worthily receive your salvation. Through Christ our Lord.
Amen.
Is it blessed already?
Uninyunyizie maji
Bwana, uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakase, kweli niwe mweupe kabisa.
Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
Mimi ni mwenye dhambi Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Jina la Maria.
Salam Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
The Lord be with you.
And with your spirit.
And may the blessings of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down upon you and remain with you now and forever.
Amen.
The Mass is ended. Go in peace to love and serve the Lord.
Thanks be to God.
Zaeni matunda mema,
Zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Safisha mwenendo wako, safisha matendo yako, safisha na Bwana Yesu, safisha yote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Fanyeni kazi kidogo, fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni yote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Simama, simama imara, jilinde, neno lake Bwana imara. Kesha kila siku uombe, uombe utasimama. Simama imara, jilinde, neno lake Bwana imara. Kesha kila siku uombe, uombe utasimama. Milima yote na mabonde itayeyuka.
So, thank you. I'm not seeing some people.
Yeah.
There is a person I'm not seeing. That person used to sit here.
Ah, Triza. Triza.
Huh?
Triza.
Teresa, yes. Big body. Yes. Yes. Teresa. Yeah, I'm not seeing her.
Busy. Busy.
You see, I know my members.
Yes,
She's busy. I'll look for her.
Asante Father, karibu kwetu tena. Ulikuwa hapa nasi na hata misa yako inakuwaga inaingia ndani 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 kabisa. Tunasikiaga tumezaliwa upya.
Tunakumbukaga tu siku ya ubatizo. Mungu akija kama wakati huo sisi wote tunaenda kuingia kule kule kule. Tunafurahi na wewe. Asante. Nasi wanabutu, asanteni sana kwa vile tumefika kila mmoja wetu. Mtu asione amepoteza masaa yake, ama vile uko hapa kuna jambo litaharibika. Utapata mahali ulifika kumesonga songwa. Nakumbuka kuna wale walijenga wakienda kama wamefika kosi ya kwanza ya mawe, walikuwa wanapata wamefika ya tatu, wanashindwa nani alikuja usiku kutujengea, sababu Mwenyezi Mungu na kazi yake yote inasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Sitasahau kuwapatia salamu za Father Steve mwenye alikuwaga hapa kitabu kidogo, na tulikuwa naye jana kule Mashishi Lang'ata, na akanipe salamu za wanabutu, akaniambia niwasalimie sana. Mmekubali salamu? Asante. Nami nilikuwa nimeenda mazishi huko, mmoja wetu wa Mkristo kule Dandora alikuwa ameaga, alikuwa nyumbani anaugua, mwisho akafika, alikuwa anapelekewa Ekaristi kwa nyumba. Saa vile aliaga tuliweza kumpumzisha huko. Tumsifu Yesu Kristo. Nimebakisha ingine ni kusema tuishi kwa Maria, mama yetu anatupenda kila mmoja, alituahidia mengi yenye tunaishi nayo kama wanawake wamekuwa devoted kwake, tuishi tukijua yeye ametuwekea makao mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Okay. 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 Yeah, because I was wondering, I was not seeing her, and I was like, where is she? Nothing. Okay. It's okay. Yes. Yeah, when you at least tell her to call me. Okay. Oh, they are here listening. They are fine.